Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa inazidi kutrendi na kuteka vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na sakata la kocha wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuachia nanga katika klabu hiyo, ambapo taarifa zilikuwa zikisema ya kwamba kocha SVEN aliweza kutimuliwa kwa sababu alionekana kuwa sio kocha mzuri. Sasa mimi sina mengi sana, naomba niende kwenye kiini cha habari hii au taarifa hii, ambapo inasemekana kuwa Simba wametoa matamko matatu mazito baada ya kumtimua kocha SVEN. So ninaomba uweze kuwa makini kunisikiliza, lakini pia kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua matamko hayo ni yapi na ni nini kimeweza kujili. Tamko la kwanza ambalo Simba waliweza kulitoa ni kuhusiana na kocha SVEN kutimuliwa, na pia tamko hilo lilikuwa limeambatana na sababu ambazo zilifanya Simba waweze kumtimua kocha SVEN katika klabu ya soka ya Simba. Chanzo cha habari ambacho ni Dar24 Updates kiliweza kufanya mahojiano, yaani interview, na Madam CEO Barbara wa klabu ya soka ya Simba ili kiweze kujua na kuwajuza Watanzania ni nini kilichotokea mpaka Simba kuweza kumtimua kocha SVEN. Kiukweli Madam alipatikana na kuweza kuwa muwazi kabisa na kutoa tamko ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Kwanza alianza kwa kusema, tunamshukuru sana kocha SVEN, lakini kuanzia leo tutaleta kocha mpya mzuri kabisa kutoka nje ambaye atakuwa mbobezi, yaani aliyebobea, lakini pia awe ni mtu ambaye ni mzalendo na mwenye mapenzi na timu, sio mtu ambaye anapenda pesa. Kwa hiyo anamaanisha ya kwamba kocha SVEN alikuwa anapenda sana pesa kuliko kazi. Ifahamike, tuliweza kusikia tetesi za chini chini kwamba kocha SVEN aliweza kuomba kuongezewa mshahara. So nahisi hicho ndio chanzo kikubwa cha yeye kutimuliwa. Hilo ni tamko la kwanza na sababu yake. Tamko la pili ni kwamba kwa mchezaji yeyote atakaye kaidi agizo la klabu au timu basi atatimuliwa, kwa sababu Simba sasa hivi hawataki mzaa kabisa. Wanachotaka ni kucheza kwa ushirikiano na kuweza kupata ushindi, lakini pia hivyo vyote vimeambatana na nidhamu nzuri. Tamko la tatu na la mwisho alilolitamka huyu Madam CEO wa Simba ambaye anajulikana kwa jina la Barbara ni kwamba awe kocha ama wachezaji watakapofanya vizuri siku zote na kuweza kuleta ubingwa mara kwa mara, basi mishahara yao itaweza kuongezeka. Hayo yalikuwa ni matamko makali sana kutoka kwa CEO wa Simba kama tulivyoyasikia. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.